Ladies and gentlemen, kama kawa kama dawa na si mwingine ni Paul Kevin on the mic and behind the camera niko na Stone Media. Ndugu zangu mtazamaji wa Alobo TV, naomba ungane na mimi siku ya leo. Tumediriki kutembelea studio kali katika hapa kambini kwetu inaitwa HP Record, na siku ya leo tutadiriki kufanya interview mawili matatu na producer ambaye anaitwa Big Ice. Basi follow me upate mengi kutokea kwa HP.
Ingia.
Ipo
Poa brother.
ya safi.
Ah, fresh kabisa.
Kama kawa kama dawa, ndugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, leo tumekuja kutembelea HP. Najua mtajiuliza HP ni kitu gani, najua muhusika mwenyewe atatuambia HP ni kitu gani. Mambo fresh bro.
Ah, fresh poa na.
Kwa majina anaitwa nani?
Ah, producer Ice hapa naongea.
Anasema kwa majina yake anaitwa producer Ice. Tujua Ice ni mtu wa design gani, anafanya kitu gani hapa kambini.
Ya, unajua tena mimi niko producer wa HP Record.
So Bwana Ice anatuambia kuwa yeye ni producer wa HP Record. Nitaka nijue masuala ya production, umeanza lini na mpaka leo umeshafanya achievement gani katika industry yako ya mziki?
Ya, mimi nimeanza music production toka 2013. 2013 ndio nimeanza na nimeshafanya vitu vingi sana tu. Nimeshakuwa na maproduction nyingi sana za wasanii. Hata mimi mwenyewe siwezi kazihesabu tu. Ni nyingi sana.
Okay, bwana Big Ice, nitaka nijue kazi hii ya mziki ambayo unaifanya kiukweli ilikuwa ni ndoto yako au umevamia tu game?
Hapana, sijavamia kwa sababu kabla hata sijakuwa producer mimi nimewahi kuwa kwanza mwimbaji. So ni kazi ambayo nilikuwa naipenda sana na njoo nikajifunza na Mungu akanisaidia pia akanibarikia. Kwa leo ninaanza tengeneza mziki, nimekuwa tayari kabisa kwa kufanya mziki.
So kwa njia nyingine naweza nikasema kuwa umekuwa mwanamuziki before and then ukakuja kutokea producer. Ni kitu gani ambacho kimekuinspire sana kwa kazi ya production, au kwa sababu ma producer walikuwa wanakuzingua sana ukaamua mwenyewe ukae kwenye mitambo au?
Ah, sio hiyo, mi nimependa tu kufanya mziki tu, kutengeneza mziki kwa sababu unajua mtu wakati unakuwa unaimba kunakuwa vitu vingi sana, unakuwa unaona labda producer angefanya hivi kumuziki wako nitakuwa vizuri, ambao umeongea kama kuzingua ni, lakini na mimi nikasema siku moja tu lazima na mimi niwe natengeneza mziki.
Okay, bwana Big Ice anatuambia kuwa ilikuwa ndoto yake sana kutengeneza muziki na akaamua kufanya hicho kitu kuwa anatengeneza muziki. So bwana Big Ice, na mawili hasa matatu nitaka nikuulize. Cha kwanza nitaka nijue contact zenu zikoaje na wasanii ambao wako hapa kambini kwetu, kwa sababu nikiangalia wasanii ni wengi sana hapa kambini and then HP Record ina produce nyimbo nyingi sana. Nitaka nijue, je, mnawakamata in contract au wanakuja tu wanalipa afu wanasepa au je?
Yeah, kuna baadhi ya wasanii ambao tunakuwa tunakamata kwenye contract, lakini sio wote. Kama vile unasikia HPCC, kuna wasanii ambao tunakuwa tunasupport pia, lakini baadhi ya wasanii wengi wanakuja hapa wenyewe wanakuwa wanajisupport, lakini hata pesa ambayo tunacharge ni kama vile tunasupport tu. Yaani mtu kimcharge hiyo pesa inakuwa ni kama vile tu ya support ku studio tu, producer naye ambaye anatengeneza naye awe fresh, lakini inakuwa kama vile ni kusupport tu.
Okay, bwana Big Ice, nitaka nijue kingine, neno HP inamaanisha kitu gani na kimetokea wapi na kimeanzishwa na kina nani?
Ya, unajua hiyo HP disiko pale, kuna watu wengi wanakuwa wananiuliza maswali kama HP inamaanisha nini?
Yeah.
Ni high production.
High production.
Ndio maana ya HP.
Mbona kama vile watu unasikia watu wengine wanasema hii H inamaanisha Yugo sijui nini, masuala kama yale.
Ya, njoo hiyo unakuta kitu kimeangukia kama vile
Kwenye jina la Yugo.
kwenye jina la Yugo, kwa sababu unajua mwanzilishi wa hii HP Record ni Yugo.
Yugo.
Ya, lakini kwa sasa unajua mambo hii ya production inabidi mtu uwe na roho ya uvumilivu.
Yeah.
Kwa sasa yeye akaingia kwa mambo ya video tena, kwa sasa hivi yeye ni DJ. Ikabidi basi aniachie majukumu kwa sababu ni yeye ndio amenikuza. Akasema ah, basi hapa nimeshakuwa tayari, ikabidi aniachie majukumu ya audio production.
But yani nataka kusema in short kuwa muda huyu yani HP ishakuwa under management ya Big Ice.
Yeah.
Yugo ni kama vile ame left vile vile fulani.
Yeah, ameleft lakini yuko pembeni, yani anakuwa anatizama kwa mbali tu.
Endapo nikihitaji msaada wake anakuwa tayari kwa kusupport HP Record.
Kwa sababu unaweza kusema kwa ufupi kama vile kuna makubaliano fulani ambayo mmeingia contract zenu sijui nini masuala kama yale, afu mkapeana mzigo hapo.
Ya, kuna makubaliano mengi tu. Mimi namchukulia kama mzazi wangu.
So bwana Big Ice, hapa kambini kwetu ni wasanii gani ambao unaweza kutamani kila muda unafanya nao kazi?
Wasanii wako wengi tu. Unajua zaidi mimi napenda kutumika na hawa wasanii ambao ni wachipukizi, ambao bado hawajasikika kwenye sanaa, na ni wasanii wengi ambao mimi nimesaidia ili wasikike. Yaani mimi nikusema mimi nahitaji zaidi kutumika na wasanii wote tu, lakini zaidi wachipukizi. Unajua kwa sababu unajua mtu akiwa chipukizi haelewi muziki ni nini, na wale ndio wanakuwa wanaleta aibu sana ya muziki wetu hapa kambini, cause unajua muziki inabidi mtu uwe na lengo fulani, sio tu unakuja ku studio tu unaimba imba kwa sababu umepata dishifre nini, unakuja tu unaimba imba, hapana. Lakini uimbe kwa sababu una lengo fulani, na uimbe muziki, sio tu muziki wako uishie hapa kambini, watu wakusikie tu unaimba imba vitu ambayo ukisukumia mtu mwenye yuko Marekani, mwenye yuko Kongo hata elewa ni kitu gani umeimba. Hiyo ndio mimi nakuwa na advice sana. Lakini kuna wale wasanii kabisa wakiimba muziki na sasa unajua huyu tu akija kwenye studio lazima afanye kitu ambacho kinakubalika.
Okay, bwana Big Ice, unasema kuwa unapenda kutumika sana na chipukizi kwa sababu wachipukizi wana malengo fulani. Je, hao wachipukizi hawakusumbui kwa sababu unajua ni watu ambao wanaingia kwenye game na hawajakuwa hata na experience fulani kwenye game. Je, hawakusumbui au inakuwaje?
Yeah, wanazingua, lakini unajua music production ni kazi yangu. Na kama vile nimesema hapo mwanzoni, tunasaidia wa vijana, tunasaidia watu hapa community yetu. So mtu akiwa chipukizi inabidi kumsaidia ili unajua waproducer wengi walisababisha waimbaji wengi waache muziki na walikuwa na vipaji yao, lakini hawakukuwa na namna hiyo kipaji kuigusa. So mi nakuwa napenda nitumike na wale ili nimwambie siku moja naye anaweza akafanya kama mtu fulani. Ya, ndio hivyo.
So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, jua kuna mimi utaendelea kuenjoy sana. Siku ya leo tumetembelea HP Record. Bado tuna maswali mengi ya kumuuliza bwana Big Ice. Bwana Big Ice, nilitaka nijue kwa majina yako halisi unaitwa nani na uwe ni mtu gani kwa familia?
Yes man.
Je, katika haya masuala yako ya production, je, mke wako yuko sambamba na wewe aiza au anakudidimiza au anakuunga mkono?
Hapana, yuko sambamba sana kwa sababu anakuwa ananisupport sana.
Yuko sambamba kabisa. Sababu masuala ya vijana kuingia sijui wakina nani au masharo masharo, je, anawachukuliaje?
Hapana, hiyo haileti hata tatizo moja.
Haileti tatizo kwa sababu.
Tena yeye ndio anakuwa ananisupport kwa sababu kuna baadhi ya vijana wanakuja hapa wananizingua kabisa kiukweli. Lakini anakuwa ananiambia no, umsaidie tu ataweza, usiwe mkali kwake nini, umsaidie. Yaani ni kusema ananisupport.
Okay, bwana Big Ice, kama vile kwenye swali la uzushi nimesikia siku za usoni hapo umegeuka kama ni mbabe twa kiduku au mkinyo. Hicho kitu unakiongelea kitu gani?
Sielewi kabisa hii swali yako.
Na nimesema siku za usoni hapo umegeuka mbabe, yani bondia kama vile Twa, kama vile Mkinyo. Nimesikia kuna vurugu zimetoka hapa hapa siku za usoni huku kama producer fulani na producer fulani wamefight kufuatana na masuala ya production. Hicho kitu una ukweli nacho?
Hapana, hicho kitu mimi sikijui hata, wala kunaga producer ambaye mimi ndaweza ka fight naye. Cause unajua miongoni ya waproducer ambao hapa kambini tuko, kuna watu kwa waproducer na wapatia respect sana kama vile G-Man. Unajua music production mimi na G-Man tumeanza kama vile ni wakati mmoja. Wakati yeko kwa Weni Weni, mimi nilikuwa niko pembeni ya Yugo. Sote tulikuwa kama vile tunaanza game pamoja ya music production. Sasa kwa sasa naye amesafiri, ameenda Marekani. So wale wengine wa producer ambao unasikia mimi nawachukulia kama vile ni watoto wangu.
Kwa sababu nimesikia kuwa kuna studio fulani imefunguliwa hapa, yani karibu yako tu. Alafu nikiona kama vile jamaa anataka kuingia kwenye anga zako, kwenye 18 zako, yani amekupatia vizuri sana.
Hapana, mimi sinaga tatizo na mtu yoyote. Kwanza hiyo ni watu tu ndio wanataka kuongea ongea, kwa sababu kijana ambaye amefungua pembeni yangu studio yule mimi namchukulia kama mdogo wangu, na mara mingi akihitaji ushauri kutoka kwangu anafikaga hapa ku studio ananiuliza, brother, hiki kitu sikielewi, vipi naweza fanyaje ili nipate suluhisho kwa hiki kitu? Nakuwa namsaidia sana. So kusema kama kulikuwa mambo ya kufight, hiyo ni uongo hiyo.
But bwana Big Ice, to be honest, alipofungua ile studio kweli umekaraika aiza umefurahi?
Hapana.
Semesha ukweli.
Kwanza mimi ndaweza penda ulimwengu nzima iwe ya producers.
Au kama kazi itapungua.
Hapana, sio kusema eti kazi itapungua. Yaani tufanye kazi ya muziki iwe nzuri. Unajua mwanamuziki anakuwa anahitaji kutumika sehemu ambao anasikia mazingira iko fresh.
Yaani unatumikia kwenye ma challenge.
Yeah.
Huyu anapiga hiki beat, huyu anapiga hiki.
Na hiyo kitu inakuwa nzuri sana. Wewe unaweza penda utumike kwa hii studio, huyu ameanzisha beat, Huyo akamalizia kwenye ma mixing, wala hata hiyo beat ameanzisha mwingine akakuja kumalizia, inakuwa fresh sana.
Kuja kuweka sauti huko. Okay. So bwana Big Ice, nitaka nijue swali langu, nataka kufika ukingoni. Swali langu lingine mpane nijue Big Ice ni mtu gani, anapenda kitu gani na kitu gani ambacho anachokichukia kwenye maisha yake.
Yeah, unajua kwa kawaida mi niko mtu nakuwa simple sana, nakuwa simple sana na watu, lakini kitu mi nachukiaka ni kusema dharau. Sipendi mtu ambaye anaweza dharau mwingine, kwa sababu najua siku ya usoni haujui yule mtu anaweza kakuwa nani, haujui kama huyo mtu anaweza kakusaidia kesho. Hivyo ni vitu kabisa, yani mie nachukulia watu wote kama ni level moja, so ni kusema sipendi dharau, na kitu ambayo mi napenda ni kutumika tu na watu wote, kuwa na usalama. Unajua mtu akitumika na usalama inakuwa fresh sana.
Okay, kwa kumalizia nimetaka nijue Big Ice anapenda kutumia kinywaji gani kwenye maisha yake.
Yeah, unajua kama kawaida hizi kazi zetu
Vibe kidogo.
inahitaji upate ka vibe, kwa sababu unajua mie kama situmii kinywaji ambayo inakuwa inatuboost, muda mwingine inakuwa serious sana, too much serious. So inaweza kasababisha nikwazane hata na waimbaji hapa tukogotani, we vipi, lakini nikiwa napiga kale ka swing kidogo kale ka kinywaji, sivutagi, lakini napenda kinywaji kama maspiriti, malikwa, hata hizo pofu natumia.
Spirit. Yaani in short unaweza kusema wanapenda kutumia alcohol sana.
Yeah, sio kusema sana kwa sababu yeah, sometimes nikiwa kwenye kazi na kwenda nisaidia, cause sipendi ni kogotane na waimbaji.
Sometimes. Kwa sababu ujiboost, ujifeel uko. Okay.
Nakuwa na feel kama nikiwa na kale ka vibe naweza kasaidia mtu.
Je, haoni kuwa inaweza kakokotea migogoro fulani kati yako na watu ambao unawatendea kazi endapo ushapiga kidogo umevibe, hakuna migogoro fulani inaleta au unajicontrol?
Amna, unajua wakati mtu unatumia alcohol inabidi hiyo alcohol ikuingia, lakini wewe hapana ingia kwenye alcohol. So inabidi unakuwa unaitumia na hesabu, na endapo ukiona inazidi inabidi useme ah, hapana, mimi nimefika kwenye level yangu basi.
Okay. Okay, ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, nadhani tuko na bwana Big Ice kwenye studio ya HP Record. Kwa kumalizia, ningemuuliza bwana Big Ice swali langu la mwisho. Bwana Big Ice, ni ushauri gani aidha shout gani unaweza kuwapatia wasanii vizazi vipi ambavyo vinakuja na maproducer ambao wanakuzunguka katika mtaa wetu wa kambi?
Yeah, unajua kitu cha kwanza naweza kasema, unaona kazi ya music production, so sote tunajifunza kwanza. Hata wa producer wakubwa ambao tunasikia ulimwenguni, wakina Liza, wakina Sele Bobo, wakina Tekno, wote tunajifunza. Kwa sababu ukiangalia hata kwa sasa muziki, kiwango ambao tulikuwa kwenye muziki na kwa sasa kuna kwa mabadiliko mengi sana. Ni kusema kama tunajifunza. So wenzangu ambao tunafanya nao kazi, nikawaambia tu don't give up na wajifunze sana. Unajua mimi nikisikiliza muziki muda nyingi kuwa nakuwa kabla sijasikiliza maneno nakuwa nasikia huyu producer ametengenezaje hii muziki. Nasikiliza jinsi amemix masauti, imekuaje, ndio baadaye nikishasikia jinsi kazi imekuwa ndio naanza sikiliza sasa maana ya muziki. Unaelewa? Nikusema kama wengine hata waimbaji wasikate tamaa, ni kupambana. Na zaidi kitu kinakuwa kinaniumiza kuona msanii anakuja kuimba hapa kwangu, natengeneza muziki na kuwa fresh, lakini hiyo muziki inaishia tu kwenye simu, hata mtandaoni hauoni muziki nini, inaleta matatizo sana, sio fresh. Yaani ni kusema wakati mtu anakutengenezea muziki inabidi una push na we. Unaona mimi nikitengeneza hiyo kazi, sio kazi yangu kusema mimi nianze tena promote muziki, hapana. Wewe sasa mimi ndafanya nguvu hiyo, wewe mwenye muziki upushi muziki yako iende mbali. Yeah.
Okay, fine. So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, na sasa tunafika ukingoni na bwana Big Ice. Usisahau ku like page yetu na ku comment, aidha kusubscribe katika channel yetu, kwa sababu uwe wa kwanza kujipakulia endapo tunapodondosha kitu kipya. Bye bye.